Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, sote tumesikia kauli mbiu ya mashindano ya kimataifa ya mwaka huu kuwa ni Quran na maadili. Kweli usiopingika kwamba hivi sasa jamii zetu zina changamoto kubwa ya maadili mema. Mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia mambo mbalimbali yasiyokubalika katika maadili yetu yakitangazwa na kuenezwa kupitia mitandao ya kijamii, ikizingatiwa watumizi wakubwa wa mitandao hiyo ni vijana wetu. Hivyo nachukua nafasi hii kuwaomba wazazi na walezi kuvitumia vitabu vya dini zetu ipasavyo katika kuwaelimisha na kuwaongoza vijana wetu juu ya kujipamba na maadili na tabia njema zilizoelekezwa hapa. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa jumuiya hii mbali ya kazi yake ya kuhifadhisha Qur'an, pia inatoa elimu katika ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari. Hivyo vijana wanaohitimu ndani ya shule za jumuiya hii hubobea kifani na kimaadili. Ni matarajio yangu kwamba vijana hawa watakuwa watendaji waadilifu kwa kuwa wamepata elimu inayoambatana na imani ya kumjua Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya kila siku. Ndugu washiriki, serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi zinajivunia sana kuona kuna jumuiya hii ambayo inatoa vijana wenye maadili na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Hii itapelekea kuwa na taifa bora na taifa imara ambalo limejaa uadilifu na uwajibikaji. Serikali zenu mbili zinaunga mkono jitihada zenu mnazoendelea nazo kuzichukua katika kuwafinyanga vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa la sasa na baadaye. Milango ya serikali ipo wazi, muda wowote mtakapohitaji ushauri, msaada wowote, mnakaribishwa sana. Aidha, natoa wito kwa jumuiya nyingine ambazo zina mnasaba na utoaji wa elimu kuzingatia maadili ya dini zetu pamoja na sera za nchi yetu katika mitaala ya elimu zinazotolewa ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza na kupelekea sintofahamu ndani ya nchi yetu.
Kwa wakati huu tuliokuwa nao, ujumbe tuliokuwa nao ni huu ujumbe tuliosema hapa, Qur'ani na maadili. Tushikamane na maadili. Ulimwengu utauona unavyokwenda, hauna kificho. Nguvu kubwa sana inatumika katika kubadili mpaka maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamejitoa katika taasisi za kimataifa kwa mapesa mengi na mipango madhubuti ili waubadilishe ulimwengu uende kinyume na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili jambo linahitaji umakini na utulivu wa hali ya juu kabisa. Wako makini sana. Sasa hivi ukifungua simu yako ya kiganjani, wana rangi zao zile, tunazijua zile rangi zile, rangi za upinde. Ukifungua simu hizi, simu zetu hizi, ukaangalia Gmail ile M ile, utaikuta imepewa rangi hizo. Wewe angalia tu vitu vya simu vyote utavikuta vimewekwa katika rangi hizo. Yaani watu wamejipanga katika mpango uliokuwa mzuri kabisa. Si kwa jambo jingine, bali anayelengwa hapa ni wewe mwenyewe, mtoto wako, mtoto wa jirani yako na jamii yetu kwa ujumla wake. Kuna wenzetu wengine wameshastaslimu, wamekubali, wamekaa mkao wa kuendeshwa vile wanavyotaka wao. Sisi kama Waislamu tuna dira yetu na uongozi wetu. Mashekhe waliozungumza hapa wamelizungumza vizuri sana swala la maadili. Na maadili yetu sisi yanatoka ndani ya Qur'ani. Na ndiyo maana hadithi aliyoizungumza Shekhe Walidi Watu wakienda kumuuliza Mtume tabia zake ni zipi huyu, Mama Aisha alifupisha yote akasema kana khuluquhu alqur'ani, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Hii michezo tunayoicheza hii, tunatakiwa tushirikiane kwa kiwango kikubwa, si kwa maslahi yetu sisi wenyewe, bali kwa maslahi ya hii jamii ambayo tuliokuwa nayo. Huu tunatoa msisitizo mkubwa sana. Tusiangalie labda tunawashindanisha watoto hivi tunaishia hapa hapa tu. Hapana, lengo letu ni kufika kule katika tabia zao, na hakuna kitu kitakachowatengeneza hawa zaidi ya Qur'ani.